Mchawi mimi hanitishii
Hakutishii. Mm.
wala siogopi kitu chochote kuhusu mchawi.
Mm. Mm.
Hataweza kunifanya kitu kwa sababu nimekunywa dawa, niliinywa na imani hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hata ikitokea kitu wenzangu mimi naambiaga tu mimi hawanisumbui hao.
Mm.
Nini naambia kwani hamjui? Mimi ni Mpare, hamjui? Hivi unafikiri Mpare ni mtu wa kuchezea chezea?
Mm.
Nimevuka mito mingi mpaka hapa.
Mm.
Ukijaribu tena, ukijaribu kuniletea shida zaidi, nikigeuzia kichwa huku kwetu, uamini mimi naongea na babu hata hapa hapa nilipokaa.
Mm. Mm.
Kumbe vingine hamna, sio kwamba ni kweli kuna babu nikiongea naye huko labda atafanya kitu.
Mm. Ni kashikashi tu za vitisho.
Mimi sina kiburi, baba alishanipa dawa, kwa hiyo siogopi mchawi.
Yeah. Okay.
Lakini tayari kule kuna watu tayari wanajua kwamba Wapare ni watu hatari.
Mm.
Kwa masuala ya uchawi ni watu hatari.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nilivyogundua na wenyewe wanajua kwamba sisi kabila letu sio fresh, ni hatari kwenye uchawi.
Mm.
Na mimi umo umo, mimi sinajua ni baba alishatupa dawa.
Yeah.
Na mimi nawachomekea sisi ni Upareni ni hatari. Yaani ukitaka si umelala ndani, kesho unaamkia nje.
Okay.
Au kesho unaamkia mbali na nyumbani kabisa huko mpaka ulipe nauli urudi, lakini ulilala nyumbani. Kule ndo yani ni Mpare hakuachi.
Mm. Mm.
Watu wakawa huyu Mpare huyu.
Yeah.
Sekondari form 1 hiyo tumefika.
Mm.
Kuna miezi mitatu. Kwa mimi nilikuwa nakaa chumba cha kupanga.
Mhm. Mm.
Sio boarding.
Cha kupanga.
Chumba cha kupanga karibu na shuleni. Kulikuwa hamna bweni za wanaume, ziko za wanawake tu.
Yeah. Mhm.
So wanaume ambao ni watu wa mbali, waliotoka mbali kusoma, kuja kusoma pale, tunakaa mitaani tumepangisha.
Mm. Mm. Mitaani. Mhm.
Tukawa nakaa mtaani. Tulikuwa nakaa na bwasha wangu kipindi hicho tuko form 1
Yeah. Mm.
na mpaka form 2 nilikuwa na bwasha wangu mwanzoni.
Mm.
Yeye akaondoka akaniacha mimi.
Mhm.
Tukajaribiwa hapo ndani tulikolala.
Yeah. Mkajaribiwa. Mm.
Mpaka kuna chumba huku, kuna chumba huku, afu chumba chetu kiko katikati.
Okay.
Moja tumelala na bwashe usiku. Kama naona yaani uko usingizini, lakini naona kama kuna mwanga umeingia mkali
Mm. Mm.
afu nikaanza kusikia mwili kama unasisimka ile, kwamba ile hali ambayo kuwa na kitu ambacho sio kizuri,
Mm. Yeah. Mwili unausikia una nani fulani hivi.
mwili wangu nini sasa. Ngawa katika hali ya usingizi sema kuna kitu hapa mbele yangu, ngoja nini, ninanyosha mkono nishike kilichoko mbele.
Mm. Mm.
Kifaa hivi naona mbona kinasogea, ni mtu, ni mtu nani? Nikigusa huku naona kuna mtu.
Mm.
Wazo la ona bwasha ametoka nje, si niliona kama mwanga kwamba mlango ulifunguliwa ule mwanga yupo huko.
Yeah. Mm.
Hiyo nimelala au niko macho? Hapana. Kanajiuliza 4 mara 4, 4 mara 4 ni ngapi? Ni 16.
Mm.
Nikajua sijala, niko macho.
Hujalala. Kwa ulikuwa unajiuliza hivyo 4 mara 4.
4 hata kesho.
Mm.
Yaani nikiwa na kitu kinanitokea kwenye hali ya usingizi, najiulizaga swali mwenyewe, 4 mara 4 ni ngapi?
Mm. Mm.
Moja tu, alafu haina sekunde 5.
Okay.
Ndani ya hizo sekunde 4 mara 4 16.
Mm.
Niko macho. Nikosa tu hapo nimelala.
Mm. Mm.
Kwamba akili nimelala hadi na akili zimefanyaje?
Yeah.
Zimesizi. Lakini nikajikuta ni 16 sijalala.
Mhm. Mm. Ukanyanyuka.
Kwenye kunyanyuka nakuwa mzito, kama nakandamizwa, nisiweze kunyanyuka pale.
Mm. Mm. Mm.
Nini? Katika kuhangaika nikamgusa bwashe huku pembeni, akakurupuka.
Mm. Mm. Mm.
Nini nini? Yeye ndo akanipa na mimi nguvu ya kufanyaje?
Mm.
Kuamka. Ile kitu ilitokea kupotea mbele yangu.
Mm.
Akakurupuka, akawa anatetemeka.
Mm.
Ni hofu imeniingia. Niuliza nini, naambia na mtu alikuwa hapa. Kwa jitahidi Lakini nimeshindwa kumshika.
Mm.
Ulivyokurupuka ukapiga kelele ndo amefanyaje?
Mm.
Ameondoka. Kweli umemuona mtu? Kaambia ndio. Sasa darasa la 5 nimesoma kule kijijini miezi 3.
Yeah.
Januari mwezi wa pili na wa tatu.
Yeah.
Ile likizo ya Pasaka ile ndio mimi niliondoka.
Yeah. Aha.
Wakati tuko likizo Pasaka, ili Pasaka ndio niliondoka.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka Pasaka ilikuwa tarehe 8.
Yeah.
Mimi niliondoka nyumbani tarehe 7.
Tarehe 7. Okay. Mhm.
Kafika zetu Morogoro mjini, kalala
Morogoro kwa nani?
kwa kakaangu.
Okay.
Kalala Morogoro mjini. Niko na kaka, yeye ndo alikuja nyumbani.
Mm.
Kaongea na mama akamwambia, nataka niende hata na mmoja hapa.
Mm.
Nikakae naye wapi?
Yeah.
Kule asome kule.
Mm.
Akasimama akaambia, si ni wadogo zako?
Mm.
Lakini embu ongea na nani? Ongea na baba.
Mm.
Subiri baba aje tuongee naye.
Mm.
Haya haya. Hapo hamna anayejua kwamba nani anafanyaje kaka atambeba.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Na kaka hajasema ati niondoke na fulani.
Yeah. Mhm.
Alisema ondoke na mmoja kati ya mimi, kwa mimi na kakaangu ambaye tumefuatana.
Yeah. Yeah.
Maana si ndo tayari tulikuwa, mdogo wangu aliyenifuata mimi alikuwa anasoma kwa la kwanza. La kwanza yeye.
Mm.
Alikuwa ndo la kwanza yeye.
Okay.
Basi mama akasema baba akija waongee kwa
Mm. Mhm.
mzee akiafiki kaka ataondoka na mmoja.
Mm.
Tukaanza kuangaliana na kaka yangu huyu ambaye tumefuatana sasa.
Yeah. Mhm.
Yeye anasema mimi ndo naenda na kaka.
Mm.
Naambia we, mimi ndo naenda. Tukaanza wenyewe, si unajua ile tumesikia kwa pamoja kwamba kaka anataka kuondoka na mmoja.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mm.
Tukiangalia kaka hawezi kuondoka na yule mtoto wa kike.
Mm.
Hawezi kwenda naye maana kule aliko kaka alikuwa hajaoa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo lazima ataondoka na wakiu.
Wa kiume.
Tunachuana hadi ile kusukumana, we ni mimi,
Okay, okay.
mimi ndo naenda, sio hamna, we subiri, ngoja baba aje, ngoja mzee aje.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kila mmoja anaomba yeye ndo afanyaje, aende.
Aende. Yeah.
Kafika usiku
Mm.
kabla saa 3 na kitu kwenda saa 4, mzee huyu hapa.
Mm. Mhm.
Mzee mwenyewe alikuwa hajui kama kaka amekuja, maana siku iliyopita alikuwa amelala kwa mama mkubwa, na ndio siku aliyokuja nani kaka ile usiku, yeye amelala huko huku hajamuona wala namna mtu alikuja wa kule kwa mama mkubwa, labda hawakupita maeneo hayo kama, lakini mzee si alikuwa kai nyumbani.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah. Yeah. Mm.
Mimi naamini tu kwamba alikuwa hajajua, maana hata alivyokuja alisha, "He, wewe umekuja lini?"
Mhm. Mm.
Nikamwambia mimi nimekuja jana, nimelala hapa hapa. Ha, mimi niko huko ase, sijui kuna mgeni nyumbani.
Mm.
Mama, hebu yule jogoo yuko wapi?
Mm.
Hebu akamatwe.
Mhm.
Sasa hivi mzee ambia wewe, mimi hapa ni kwangu.
Mm.
Umeona mikono yangu inakujaga na kitu, lakini njia niliyotokea leo ni tofauti na siku zote.
Mm. Mm. Yeah. Siku zote.
Sikuwa kazini kwenye ujenzi, nilikuwa nimeenda porini.
Mm. Yeah.
Yaani mzee alikuwa ana tabia ya kutega,
Kutega. Mm.
tega wanyama wa porini.
Wa porini. Mhm.
Unajua kule kijijini kuna misitu misitu na tuna mashamba sasa ya maeneo hayo.
Yeah. Mm.
Unaweza kute kama shambani kwetu hapa, huku kwenye mipaka huku kuna sehemu kuna viporipori vina njia.
Mm. Mm.
Wanyama wanapitaga, ukipita hata shambani. Unaweza ukawa shambani ukamuona swala huyo anakatiza mbio mbio hivyo.
Kapita. Mm.
Kwa mzee akawa na staili zake anatega.
Mhm.
Sasa sema nilienda porini, kuna mitego yangu nilienda kuiweka, kuna mingine nilienda kukagua kule.
Mm. Mm. Mm.
Lakini roho imeniuma kweli, nimekuta mnyama ameoza.
Eh.
Achinjwe huyo jogoo. Usiku huo huo kamatwa akachinjwa, kapikwa pale.
Aha. Mm.
Wakati sasa tunaendelea, mama anaendelea kupika, na story ikawa imeanza sasa.
Mm. Eh.
Akaambia mzee, mimi hapa nafikiri takuwa na siku mbili, siku ya tatu
Mm. Mm.
naweza nikaondoka, lakini kuna kitu kimoja nataka nikuombe.
Mm. Mm.
Nini? Akaambia bana, mimi kule sasa hivi nimepata mazingira kuishi, nimepata kazi sehemu kule.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka hata niondoke na mdogo wangu mmoja, kakae naye kule, akasomee kule.
Mm. Mm.
Kabisa, ambia yeye. Ndio maana nikakwambia na siku mbili ya tatu naweza kuondoka, lakini nikwambie tu sasa hivi, maana
Mm. Mm.
naweza kesho ukienda tena tusionane hadi siku naondoka ndo unakuja.
Yeah.
Sasa akaambia basi nikutoe shaka, hilo halina tatizo.
Mm.
Sasa labda wewe useme hapa unataka kuondoka na yupi?
Mhm. Mm.
Tumebaki wote tumetoa macho na kaka yangu.
Eh, eh. Mm.
Mimi namwangalia yeye ananiangalia mimi.
Mm.
Akageuza macho
Mm.
akanipoint.
Mhm.
Mimi saa ngapi nimeshanyanyuka na kupiga kelele.
Eh.
Nilikuambia, si nilikuambia ni mimi. Na kaka yangu.
Eh.
Hadi kwa sijawahi kutoka kwa maisha yangu, kwa sijawahi kutoka hata kwenda wilayani tu.
Mm. Mm. Kusafiri yani. Eh.
Hapana.
Ah, okay.
Ni hapo nyumbani kwetu, nitoke niende kata inayofuata, nirudi, au niende huko sasa kwa mama, huku upande wa kina mama ambako ndo hospitali ilipo ndiko tibiwaga kule.
Mm. Yeah. Eh, eh, eh.
Niende huko kwa bibi.
Mm.
Kwa tabia hiyo, kwa mfano nilivyoanzaga shule, ile likizo naenda kukaa mwezi mzima kwa bibi kule mzaa mama.
Mhm. Mm.
Ndio sehemu hizo hapo nimetoka, ndio nimetoka.
Umefika. Mm.
Kajua tayari mimi napanda nini?
Mm.
Gari, na mimi sasa naenda mjini.
Yeah. Okay.
Nikajue mjini kukoje huko. Kakaangu analia. Hivyo ona mimi ndo nachaguliwa. Ni analia machozi ya kulia kweli kweli. Kaka akamwambia usiogope.
Mm.
Nikienda mwakani nikija nakuchukua na wewe.
Mm. Okay.
Kabembelezwa na kudanganywa danganywa. Kakangu kipindi hicho anasoma la sita.
Oh, okay. Mhm.
Bembelezwa pale akapewa na uniform mpya, madaftari nini.
Mm. Yeah.
Akaridhika. Kaisha siku mbili tatu Morogoro.
Mm.
Sasa nilikuwa kule sasa vile vimbonga vyao vile.
Mm.
Siku hiyo lala usiku. Mbona kuna mtu hapa ndani?
Mm.
Si kabisa kuna mtu yuko, lakini simuone ule mtu.
Mm. Hapo mmelala kwa bro au wapi?
Huko tayari tuko huko kwa bro.
Morogoro. Morogoro sehemu gani?
Huko milimani Mgeta huko.
Mm.
Pana, yani nimelala lakini akili haijalala kabisa.
Mm. Yeah.
Najiona niko macho sasa. Kuna mtu, hebu ngoja.
Mm.
Nikifanya hivi mkono yani kama nataka nimshike huyu mtu.
Mm.
Na hii si huyu, kuna mtu hapa pembeni ya kitanda.
Mm. Mhm.
Waga napenda kulala huku mwanzo mimi mwa kitanda.
Mm.
Hapa kuna mtu. Kila nikinyosha mkono hivi anasogea.
Mm.
Yaani nikifanya hadi natembeza na mkono kwamba nitamshika, lakini nashindwa kufanyaje?
Kumshika.
Nini? Hapana. Baadaye niseme niamke.
Mm.
Kitendo cha kufanya ninyanyue mwili.
Mm.
Mwili ni mzito au unyanyuki pale mahali.
Mm.
Akasema ta hii sio hali ya kawaida. Nini?
Mhm.
Akasema hebu ngoja niite. Sasa namuita mtu ambaye amelala pembeni yangu.
Yeah. Mm.
Ita, ita. Mara tatu anakurupu.
Mm.
Nini? Anakaa kuna mtu hapa ndani.
Mm.
Kuna mtu. Si mimi tuko wote, anambia sio wewe.
Mm.
Anakaa kuna mtu alikuwa amesimama hapa pembeni ya kitanda hapa, nikitaka kumshika na anasogea.
Mm.
Sasa hamna. Akaamka.
Mm.
Akawasha tochi. Kumbuka kipindi hicho kulikuwa na vitochi vile, vitochi vidogo vile vinaingia hivi vibetri vidogo, vinaingia vibetri vidogo viwili.
Yeah. Okay.
Kule ndo mara ya kwanza mimi nimevionea kule.
Yeah.
Kijijini vilikuwa vijafika huku wakati nimetoka Upare.
Mm.
Akawasha. Kuwasha hamna kitu. Mbona hamna mtu?
Mm.
Au ulikuwa unaota? Nikamwambia hapana, nilikuwa sioti, ila kuna mtu alikuwa hapo.
Yeah. Mhm.
Huku nakuaga na wachawi? Niambia wachawi wapo. Kwani kuna sehemu hamna wachawi? Huko kwenu hamna?
Mm.
Nikamwambia wapo, lakini mimi si mgeni, maana sijui huku kukoje.
Mm. Ehe. Eh.
Ambia wachawi wapo.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikamwambia basi kama ni wachawi hamna shida, mimi hawaniwe hakuwezi.
Mm.
Nikamwambia hawaniwezi.
Mm.
Kama ni mchawi na hapa tunavyoongea hajaondoka mbali, atakuwa yuko karibu anasikia, aje aniguse, mimi hawaniwezi.
Mm. Mhm. Mm.
Nini? Kwa nini? Nikamwambia we unanionaje ase?
Mm.
Nimetoka mbali
Mm.
hivi, unanijua vizuri Mpare wewe?
Mm.
Wapare ninasikiaga tu, sikiaga Wapare ni hatari. Nikamwambia sasa mimi ndo Mpare mwenyewe, lakini najipa imani kwa sababu nakumbuka kule tulipewa dawa na baba
Mwenyewe. Ile kuku, vitu vya ndani vilichomwa vile.
akatuambia hatutasumbuli.
Hamtasumbuliwa.
Na ile kitu ikawa mimi tayari imenijaa ndani inanipa jeuri.
Mm.
Mimi hamna mchawi ananitishia, haniwezi, hawezi kunigusa.
Eh. Okay.
Kweli kwa hivyo baadaye usingizi tukalala.
Kalala.
Palipokucha asubuhi, kaambia bro, jana usiku kuna mtu alikuja alituzungukia.
Mm.
Saa ngapi? Kaambia usiku tukiwa tumelala, aligonga mlango.
Mm.
Kaambia hapana, sio wa kugonga mlango, ni mchawi.
Mm. Mhm.
Hakuja mchawi? Kaambia mchawi alikuja.
Mm.
Kaambia hapana.
Mm. Mm.
Hujaota? Nikamwambia hapana, sio ndoto.
Mm.
Sasa mimi niote nishindwe kujua kwamba ndoto nilikuwa naota. Mpaka nilimwamsha mwenzangu tuliokuwa tumelala naye, nimemwamsha nikiwa macho kwamba aamke labda na yeye ataona ile hali niliyokuwa naiona, lakini hatukuona kitu, aliwasha tochi.
Mm. Mm. Mm.
Akasema mlikosea kuwasha tochi.
Yeah.
Kuwasha tochi huwezi kumuona, hata kama yuko hapo pembeni yako huwezi kumuona.
Mm. Okay.
Akamwambia ni kweli, lakini sasa huku ndani tulikokuwa tumelala, mimi najua kitu ambacho ningeweza kumuona.
Mm. Mm.
Sinakumbuka ile kule nyumbani ya kijinga na au kibatari.
Yeah.
Akamwambia sasa huku ndani hamna, mpaka uamke uende jikoni kule, huyo mtu anakusubiriaga tu hapo ndani.
Mm. Mhm.
Akamwambia basi, lakini hamna shida, si hajawagusa.
Mm. Yeah.
Nikamwambia mimi hamna, mimi hawezi kunigusa kweli.
Kugusa.
Nikamwambia eh. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia hamna, baba alishanipa dawa baada ya ile matatizo ya kipindi kile, baba alitugaia dawa wote.
Mm.
Sasa naongea na kakangu peke yake.
Mm.
Kwa hiyo hamna shida. Nikamwambia hamna, wala siogopi, hata sina pressure.
Mm.
Yeye akitaka na leo tena aje, ila kuna siku nitamshika, nitalala na maji kule
Mm. Mhm. Ndani. Yeah.
maji maji utafanyaje?
Mm.
Sasa kakaangu ni mtu ambaye na yeye kijijini hakukaa sana,
Mm. Hakukaa sana kijijini.
alisoma
Mm.
shule ya msingi.
Yeah.
Alivyomaliza tu shule ya msingi kuliwa, akaenda kukaa kwa mama mdogo, akasoma sekondari huko, akafaulu, akaenda chuo cha walimu huko huko.
Akaondoka. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mazingira yake zaidi alishakuwa ya huko mijini huko.
Mm. Okay.
Naambia maji na yenyewe anasaidia.
Mm.
Kuna staili kwenye maji, ukiwa na maji ndani kuna staili unaweza ukamshika tu.
Mm. Mhm. Mm.
Staili gani? Kaambia ngoja
Mm.
nikuletee mfano.
Yeah.
Kaenda nikachota maji, kaja kwenye kindoo, kamimina kwenye karai.
Mm.
Karai si pana kuliko ndoo. Kachukua ndulele, kaja nikaidumbukiza pale.
Mm. Ndulele.
Kaambia iangalie.
Mm.
Sema inazunguka.
Mhm.
Kaambia iangalie. Itazunguka hiyo, itasimama.
Kasimama.
Ukimuwahi huyo mtu hivi, yes, anazunguka huko nje.
Mm.
Ukiwahi hii hapa inavyozunguka, ikisimama tu hivi, wewe toka.
Yeah. Okay.
Unamkuta hivyo hivyo, wala hajigusi mpaka uje utoe ile ndulele pale.
Mm. Ndo anaondoka.
Ndo yule mtu anabumburuka kwamba nini kilikuwa kinaendelea.
Ah, okay.
Kai, nani akufundisha hivi vitu?
Mm.
Kaambia kaka, una feel nilivyoumwa vile?
Mm.
Ni vitu vingi sana nimejifunza.
Jifunza. Mm.
Baba aliniambia mambo mengi sana.
Bibi ananiambia mambo mengi sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna vitu nishajifunza. Akaniambia kwa hiyo wewe sasa hivi mchawi hawezi kukugusa.
Mm.
Nikamwambia hanigusi na wala siogopi.
Mm. Mhm.
Hata akija sasa hivi hivi aje kichawi.
Mm.
Kwanza ni rahisi tu, naweza hata nikamwona nikakwambia huyu sio mzuri, huyu ni mchawi.
Mm.
Maana tayari mwili wangu una sensi.
Mm.
Tap, naanza kusikia kabisa kwenye mwili kuna hali fulani naisikia, najua hii sio nzuri hii.
Kuna mwili. Mm.
Kaambia basi kama hawezi kugusa, hamna shida, usiogope.
Mm. Usiogope.
Hamna shida.
Yeah.
Kapita tena muda kidogo akaja
Mm. Nani?
mchawi tena.
Kwa hiyo mlivyoongea mkaendelea kulala.
Ile hii sasa na kaka ni mchana, ilikuwa ni mchana.
Ah, ni mchana. Eh.
Ile siku ikafika usiku ikapita.
Mm. Mm.
Kapita siku kadhaa akaja tena mtu mwingine.
Mm.
Akaingia hapo hapo chumbani.
Mm.
Sasa wakati anaingia
Mm.
mimi nilikuwa nimelala kabisa usingizi.
Yeah. Mm.
Na mwenzangu pembeni kawaida.
Mm.
Lakini katika ile hali nikawa nasikia kukandamizwa.
Mm. Wewe.
Ni kama kuna kitu kinanikandamiza.
Mm.
Nasema nini?
Mm.
Kwa kama kuna kitu kinanikandamiza ni kitu gani?
Mm.
Sasa sema labda nimelala vibaya.
Mm.
Napendaga kulala chali.
Mm.
Ngoja nifanyeje? Nijigeuze.
Mm.
Kwani kujigeuza nageuka?
Yeah.
Mwili mzito, mzito yani kaa gunia la chumvi.
Yeah.
Haugeuki. Katika ile kukuruka ile, mwenzangu huku akanipiga kibao, ile kibao ya si unajua usingizini kama ameona nini.
Mm. Yeah. Mm.
Fu akajikuta amenizibua mimi.
Mm.
Pop. Nini?
Mm.
Mbona kuna mtu alikuwa ananivutavuta.
Yeye anakwambia. Mm.
Kuna mtu alikuwa, kuna mchawi. Kaambia hapana. Wewe kwa nini umesema kuna mchawi leo na siku ile ulisema hamna?
Mm. Mm.
Naambia au wewe ndio ulikuwa unanivuta? Nikamwambia wapi?
Mm.
Hapa.
Mm.
Wakati mimi nilikuwa nasikia kukandamizwa.
Mm.
Yeye anasema alikuwa.
Anavuta.
Nikamwambia kweli kuna wachawi huku kwenu.
Mhm.
Tena wanahangaika sana.
Yeah.
Mimi nilishashtuka muda mwingi sana.
Mm.
Nataka hata kugeuka, nilikuwa napata shida.
Yeah.
Na mimi kukugusa wewe ndio wewe kuachiliwa. Na maana wewe ndio ulikuwa umeshikiliwa.
Mm.
Mimi nilikuwa naminywa na zile nguvu ili afanye kile alichokuwa afanyaje.
Mm. Yeah.
Kweli nikamwambia ndio hivyo. Na huyu mtu hajaondoka yupo.
Okay.
Nikamwambia yupo. Tulie. Kidogo tu tulale. Nikamwambia mimi siwezi kulala tena sasa.
Mm. Mm.
Nikamwambia hamna. Sasa hivi ni usiku, utaacha kulala, unaenda wapi?
Mhm.
Sasa tukae tu. Tukakaa tunapiga story.
Mm.
Mpaka usingizi ukarudi tena.
Tena.
Ndio. Kidogo tu baada kurudi usingizi, huyu hapa tena.
Mhm.
Tabu ile ile. Nikasema sasa huyu mimi sikai humu ndani.
Mm.
Nikamwamshe nani?
Mm.
Kaka.
Mm.
Naambia hii hali huku inaendelea.
Yeah.
Ile nilikuwa nakwambia siku ile inaendelea.
Yeah.
Kaenda kaka anambia inakuaje, shida ni nini? Nikamwambia sijaelewa.
Mm.
Sasa najiuliza maswali. Hao watu ni wale waliokuwa wananisumbua kule nyumbani ndio wananifuata huku au ni watu wa huku?
Mm. Mhm.
Nashindwa kuelewa.
Kuelewa.
Nikamwambia lala hapa.
Yeah.
Usiende wapi?
Huko.
Huko, lala hapa tulale wote.
Mm.
Kaambia sawa. Pale pale kwa kaka akaja tena.
Mm. Mm.
Tumelala kitandani, akaja pale.
Aha.
Ta.
Kwa bro hapo? Eh.
Sasa mimi namuona.
Eh. Umelala au hujalala hapo ulipomuona?
Pale wakati niko kwa kaka, si tumepanda kitandani tumelala.
Eh. Eh.
Yaani ule usingizi wa mwanzo ule. Ule, si unajua kuna usingizi fulani ambao wakati unakuvuta ili ulale sasa ile.
Eh. Mm.
Pale ndo namuonea mimi mtu pale.
Ah, okay. Aha.
Najitahidi
Mm.
nimuite kaka afanyeje?
Mm.
Amuone yule mtu.
Eh.
Sauti haitoki.
Mm.
Kaka hasikii kitu.
Mm.
Lakini mimi tayari naona yupo.
Eh.
Alafu huko upande wa miguuni kule.
Mm.
Tuko lala miguu imeenda huko.
Mm.
Yuko huko.
Mm.
Siko. Hangaika, jitahidi, nilijitahidi.
Mm.
Napambana ile kaka tu aone yule mtu, ile kitu.
Mm. Eh.
Mpaka mwisho nikafanikiwa, nikamshika, nikamfinya.
Aha.
Akakurupuka, kurupuka.
Eh.
Na mfosi asitoe sauti.
Eh.
Sasa najua akiongea ndahisi yule mtu afanyaje?
Eh.
Apotee.
Mhm.
Nini mwisho asibea amekuja tena huyu mtu.
Umetoka. Eh.
Yuko wapi? Ambaye alisimama hapo miguuni hapo.
Eh.
Sasa hivi alikuwa amesimama hapo. Umemuona? Ambia eh.
Mm.
Ukiwa macho hivi au? Ambia nilikuwa usingizi ndio unaniteka. Na nikamuona hapo. Ambia kuna kitu anatafuta. Kaambia hamna shida. Lakini mimi simuogopi. Ye kama anataka aje waziwazi. Kwa anakuja gizani ananyemelea. Si aje wazi afanye anachotaka wazi. Kaka anambia hawezi kuja hivyo unavyofikiria kwa sababu utamjua ni nani. Kaambia hamna shida, lakini kuna siku yake. Iko siku tu ataingia kwenye mikono, nitamshika. Yaani nikimshika itakuwa simulizi hapa. Ambia hamna shida, we tulale. Asiwe kulala. Rudi kulala tena. Muda kidogo kama walisaa saa na nusu, napata kwenye saa 9, saa 9 na kasikia tena ile hali inanijia, nikaamka. Kabla sijazidiwa kukandamizwa, nikaamka vup. Kasema unakuja tena eh? Sasa nikaamka. Nikasema ngoja nifungue mlango, nichukue maji ili nije nitege. Kuja kwenye maji kuangalia, nimesahau ndulele hamna ndani. Sasa nategaje? Maji ndio yapo, ndulele hamna. Kasema basi hapa silali tena. Karudi nikamwamsha brother pale, nikamwambia amerudi tena huyu mtu, nilitaka nimtege, nimesahau kucha ni saa 10 kasoro.
Eh.
Nikamwambia kwa hiyo nikamwambia mimi silali tena sasa hivi, kwanza usingizi wenyewe sina, umeshapotea.
Mm. Ushapotea.
Nikamwambia hamna shida,
Eh.
acha tupumzike tu, panapambazuka sio muda mrefu, saa 10 hii.
Mm. Ehe.
Tukaanza kupiga zetu story pale na kaka nini, washa taa, piga story na kaka paka kucha.
Mm. Mm.
Anaambia hivi, huyo mtu ana sura sura yake ya namna gani?
Mm.
Nikamwambia sijaiona sura.
Mm.
Huyo mtu mimi namuona amesimama hapa, lakini kwamba sura au umbile ni la kike au la kiume nashindwa, maana simuoni ile wazi, namuona katika ile hali nikiwa ndo usingizi unafanyaje, unaniteka, ndo naona huyu ni mtu, afu sio mtu mzuri, maana akija nguvu zinafanyaje, mi nguvu zinaniishia.
Amesimama. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo sijaona ile sura yenyewe.
Yeah.
Kaka akawa anapata shida kile kitu sasa. Nani atakuwa anakusumbua?
Mm.
Kaambia sio mimi tu, hata mwenzangu
Mm.
huyu mtu siku ile juzi alivyokuja ile siku, hata mwenzangu alishikwa na huyu mtu, asema huyo ni mwanga tu.
Mm. Yeah.
Kaambia hamna shida,
Mm. Tamshika.
nitamshika.
Mm.
Ingelikuwa kuna simu ningempigia baba, muulize baba, vipi kuna hivi na hivi na hivi, ukuta angenipa
Mm. Mhm. Mm. Nyingine.
mbinu ingine, lakini tuna simu, ila kwa staili hii tamshika.
Mm. Mm. Mhm.
Kuanzia kesho nitakuwa nakaa na ndulele wapi?
Mm. Ndani.
Ndani.
Ndulele inasaidia.
Ndio ile kwamba na yenyewe katika zile hali baada ya kuugua kupona, na yenyewe ni vitu ambavyo pia nilitajiwa kwamba ndulele ukiweka kwenye maji, kama yuko huko nje, ukiweka kwenye maji inazunguka na yeye anazunguka, inazunguka, inavyozunguka kwenye maji na yeye ndivyo anavyozunguka huko nje.
Mm. Mm. Ah. Mm. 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 Okay.
Ikisimama tu, maana inafika mahali na inapozi kabisa, haichezi wala nini, imetulia.
Mm. Mm. Ndulele ni tunda.
Ndulele ni kuna vinani fulani hivi, ukija haraka haraka mtu ambaye hujui unaweza useme ni ngogwe.
Eh. Mm. Ngoja nijaribu ni kugugo hapa huko naendelea kuongea eh.
Unaweza ukija haraka ukikuta hiyo miti labda iko mingi mingi hapa, alafu ni kwenye shamba ambalo linalimwaga, unaweza useme ni ngogwe, lakini sio ngogwe.
Eh. Mm. Mhm. Ngogwe na hatujaelewa pia ngogwe ni nini?
Ngogwe
Ehe.
ngogwe jina lingine kuna wengine wanaita nyanya chungu.
Mm. Nyanya chungu.
Kama kule Morogoro wanaita nyanya chungu.
Mm. Aha.
Ni
Mm.
nani fulani zile zinapikwa kwenye chakula, kwenye mboga, zinapikiwa kwenye mboga, unakuta imewekwa ngogwe, biringanya,
Mm. Mm. Eh. Mm.
hoho, yani ni moja kati ya
Ah, ndio hizi hapa.
hii ndo ndulele hii.
Hii ndio ndulele.
Hii ni ndulele.
Ya, okay.
Hizi zote ni
Inataka kufanana na nyanya chungu, lakini sio nyanya chungu sababu hii hailiwi.
hii hailiwi.
Hii hailiwi. Kwa mfumo wa nyanya chungu kama unavyoona, muundo wake vile vile.
Kama unavyoiona hii. Kama unavyoona hii.
Sema yenyewe ni ile ya porini.
Sasa ziko aina ya pori.
Ya porini ile ambayo ukionja hivi ni chungu sana. Si ndio?
Hii
Eh, ndulele.
ndulele ndo hizi.
Nasema si ndo chungu? Ndulele ni chungu.
Mimi sijawahi kuonja ndulele.
Mimi niliwahi kuonja.
Ulilamba ukameza.
Eh. Sikumeza. Ni chungu. Alafu inakuwa kama ina miba. Kune sikako kama kaduara hivi.
Kwenye
Miba unaona hii?
Miba hii ya juu kwenye hichi ya.
Hii hapa ehe, umeona? Kwa ndulele ndio inakuwa ehe, umeona?
Hiyo ndio ndulele hiyo. Sasa hiyo ngogwe au nyanya chungu tofauti yake ni kidogo sana, kwa sababu inakuwa kubwa zaidi.
Eh. Mm. Kwa sisi wewe hujaona kile ambacho tunakizungumza hapa, lakini ndulele yani si unamueleweshaje mtu yani unajua? Eh? Unamueleweshaje mtu ndulele? Sababu unazungumza wale ambao hawajui Kiswahili fasaha.
Yani ya inaitwa
Hapa nazungumza wa Kenya, wa Uganda, Burundi, wa Kongo, nani. Ngoja nitafute picha moja hapa. Alafu tujaribu kama ku zoom fulani. Hebu shikilia hivi. Sijui itafika huko. Nataka nijaribu kuzoom. Sababu napenda kila ambacho nakizungumza watu wakielewe.
Okay.
Watu wakielewe. Kwa ndulele bana inataka kuwa igeuze hivi kidogo. Hivi.
Hivi.
Nipe hapo. Ishike, sogea kwa karibu hivi. Nataka watu waelewe ndulele ni nini. Unaona hivi. Kwa hiyo hivi ni picha ya vinani hii fulani hivi. Sijui ataiona vizuri. Ngoja shikilia hivyo. Ni focus. Ehe, ndulele. Unaona? Kwa ni mfano wa kanani hako. Umeona? Kwa ni hiyo.
Ni ndulele.
Ehe, kwa tuendelee sasa.
Ya.
Ehe.
Basi.
Eh.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.